Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, kazi yangu mimi leo bwana ni kuhakikisha kwamba nakupatia kila kitu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ni vita ya Diva the Boss pamoja na Mange Kimambi. Ni vita ya Diva the Boss pamoja na Mange Kimambi, na hapa kitu ambacho bwana kimeweza kutokea ni kwamba Diva the Boss ameweza kuandika hapa ujumbe tofauti tofauti, na mimi nakuwa nakusogezea hizo jumbe, then tunasoma comment, tunasonga mbele. Sasa hapa Diva the Boss kuna ujumbe wake wa mwisho ambao ameweza kuandika kwamba nimechoka kuongelewa katika mitandao kisa ndoa, mtu afanye yeye ujinga na uchafu alafu niingizwe mimi, picha zangu kuunganishwa na zake, watu kulipwa behind the scene ili kutengeneza matukio ili niongelewe. Nimechoka. Sikufahamika kisa ndoa au mahusiano, ilifahamika kwa kazi yangu. I want it to be and stay that way. Sina mwanaume yeyote for now, sababu nao pia watakuja kwa target ya fame na name, wafanye biashara zao. Nimechoka, sitaki ushauri kwa mtu yoyote anipigia simu please. Jamani, nimetosha, sitaki story za Diva the Boss na Abduli. Abduli ni brand yake ni chafu mno. Inaniharibia brand yangu niliyoitengeneza kwa miaka 16. Niko very serious, sitaki niandikwe na story zake kuanzia leo. Na nilisema this is my last interview kuhusu yeye. Tena made it very very peaceful. Anasema this is my last post about him. Kindly atoe talaka yangu iwe easy to process divorce settlement. Nimepoteza hela zangu, mali zangu, business investment nilifanya naye ya biashara na chakula etc. Na ndio vimeniliza mno mno mno. Anasema kwamba that kid wa mzimuni heno, nimemhudumia alipoumwa, nilihangaika naye kama vile nimemzaa mimi, lakini it was a heartbreak na kwamba kila siku skendo za kashfa, huo mzigo wa ubebe wengine, kwangu imetosha. I need to be free, nipate divorce certificate mahakamani ili jina langu lifutwe kama niliolewa na yeye, so can be free in the future for a new be. Sasa kwamba sitaki anything from him. Nimesamehe hela zangu, mali zangu tulizochuma wote kwa miaka 3, maana sikumkuta na kitu chochote kile. Nahitaji tu talaka, niwe free, niwe peaceful, ni focus na kazi yangu na brand yangu basi. Hii ndoa imetwist my brand yangu a lot, sababu nilikuwa naonekana yangu yananishinda. Nitashauri mtu gani kuhusu mahusiano wakati nilikuwa na mwaminifu mno. And yes, I did a good deeds, a good deeds. Anasema kwamba lakini still nimechoka, nimechoka na ifahamike nilianza kumwacha na kudai talaka yangu mapema mno. Hivyo kwa kumalizia, sababu vilianzia on public, naomba niwe hapa, naomba niweke hapa. I need my divorce, that is it. I need a new chapter of my life without drama, without games. To my sister Mange Kimambi, thanks a lot. Sababu yako nilijua naishi na nani. You opened my eyes in a way that could never imagine. Kuna kipindi nilikuchukia mno, lakini I waked up next day. Anasema loving you completely. Anasema kwamba you helped me a lot kumjua Abdul ni nani. So baada ya kuwa amesema hivyo hapa kwenye comment section, kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu akaja akasema kwamba Diva the Boss, unaposema aliumwa umemuuguza, yani ulitaka muuguze nani? Wewe ndio mkewe. Unarudia sana wakati ulikuwa ni wajibu wako. Ndio maisha. Kama kuna moment ulikuwa unapokea millions na fedha nyingi back to back kwa Abduli kama ulivyosema, basi kuna moment za shida pia. Yule ni binadamu, ana mabaya yake na mazuri yake. Anasema kwamba ila msihesabiane matendo, basi inaonekana hukuwa there for that. Kwamba hukuwa there kwa dhati. Kama ni wema ulifanya, ulimfanyia.
Kwamba kama ni wema ulifanya, ulimfanyia usingizi wako ubavu wako na umepata thawabu zako kwa Mungu. Au hujatoa bure, Mungu anakuandikia, utakuta amali zako huko mbinguni. Anasema kwamba yeye na roho yake naye atakuta mali zake huko mbinguni. Kama ulivyosema ndio mara ya mwisho kuongelea hili, basi baby let it go. Hasa kwamba mtoe moyoni, akilini, start afresh, piga upara, kaoge baharini, swali sana kwa dhati, focus na vitu vyako positive, yani hata comment usisome. Anasema kwamba siku zote uvumilivu waga ni kitu muhimu sana, ni swala la muda tu, utapata unachokihitaji. Ukimpuuzia huyu Abduli, yani utamsahau soon. Shida una respondi kina kila kitu kiasi kwamba unakera hadi followers wako. Achana naye, una vitu vingi sana ukimtoa huyo shaka. Anasema kwamba may this be your last post haki. Naona bwana. Yakaja akasema huyu dada yangu anaweza kuandika paragraph yote hii kila muda. Tatizo ni zile milioni 500, ungeolewa kawaida sasa hivi ungelikuwa una enjoy ndoa. Sasa kwamba ila huu ni uandishi gani jamani? Hebu weka space bwana, ili tupate kusoma vizuri. Yakaja akasema pia kwamba aliyesoma ni hadithi. Kwa sababu kwamba si ulisema ulipewaga maua ukaolewa, sasa kwa nini usirudishe maua ya watu ukawa free dada? Yakaja akasema dada unajichosha zaidi kwa kujibu kila kitu. Kaa kimya, fanya mambo yako kimya kimya, maana unavyozidi kujielezea ndivyo ambavyo comment zinazidi kuwekwa zaidi. Kaa kimya waweze kuongea wao. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.